Now we are back and we are live.
Oh yeah.
Baada ya short commercial break, au sio?
No, no.
Yes. Ah, yani tumeenda break kizungu.
Lazima utaratibu wa kawaida kabisa.
Tunarudi kizungu.
Yani
Yani hatuwezi kuingia weekend Kiswahili Swahili.
sawa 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 sawa, eti leo mtu mwambie heri ya siku ya wanawake duniani na mwanamke, inakuwa haisound vizuri.
Itakuwa ni mambo ya ajabu. I sound
Lakini mwambie happy Women's Day, anaifeel happy Women's Day madam.
anafurahia.
Nashukuru sana.
Oh,
Thank you.
Yeah.
unaona inavyo sound vizuri kumwambia heri ya siku ya mwanamke
Ehe,
Duniani. Umesahau kuweka duniani.
duniani.
Umesahau kuweka duniani. Ila amnaga siku ya wanaume duniani.
Ipo.
Kuna siku ya wababa.
Au hata siku za sisi hizo wa baba hazipewi heshima.
Hivi mnaambianaga Happy Father's Day. Unaona siku hizi kuanzia mwaka jana mwaka juzi naona ndio kumekuwa kuna ile kasi ya kuambiwa Happy Father's Day na kupewa zawadi.
Hamna.
Ila huko nyuma utakuwa naenda tu.
Kweli. Watu kwa muda.
Siku hizi watu wanapewa hadi sukari, michele, nini.
Afu hii si bora iwe hivyo hivyo, tusipeane peane siku hizo.
Weke nyumbani. Sema sio kila mtu ni father.
Kabisa.
Wengine ni wahuni wahuni.
Kabisa. Ila unaweza kila mtu akawa mwanaume ila sio kila mtu akawa ni baba.
Wamezurura huko.
Au vipi bwana?
Not everybody can be a dad. Everybody can be a father, but not a dad.
Yeah man. Sababu kuna baba
Lakini a woman is a woman. A woman is a mother hata kama hajawa na mtoto. Tayari ni mama.
yenyewe mnaga wa
Kuna watu wamelinda, wamelea wadogo zao. Watu wamelea watoto wa shangazi, watoto wa nani. Yaani tayari mwanamke anakuwa ni mama moja kwa moja.
Ila kuna wale ambao au basi.
Umenena.
Nimeongea eh? Yeah.
Nitakwambia off mic.
Utaniambia?
Off mic.
Karibu sana. Jitambulishe watu wajue ni nani tuko naye studio kwa siku ya leo.
Jina langu Muthoni Drama Queen. Naimba, natoka Nairobi, Kenya.
Yes.
I'm excited to be here on Friday Night Live.
Oh yeah.
Yaani sisi tumefurahi pia kuwa na wewe hapa leo.
Sana.
Unajua katika East Africa mimi nchi nayoikubali sana ni Kenya.
Kwa nini Kenya?
Kwa kweli?
Wana vitu vingi sana exciting. Yeah. Sio kwenda kula bata Kenya kwenye zile club zao ni.
Ah, kule club ndo sio sana kule.
Yaani hata yale ma hangout places unajua.
Lounge zao zile nini?
Magari makali makali kule hapo ni pisi kali kali au unabisha hilo swala.
Ah, kwenye pisikali hawatuwezi bongo.
Hatufiki.
Au uongo?
Vipi muziki wa Kenya? What's the weather right now on that side?
Wakati huu tuko kwenye Kenyan summer. Summer season yetu inaanza like December hadi mwisho wa mwezi wa tatu. Kwa hivyo ni kuna joto, lakini jamani Dar es Salaam. Jamani Dar es Salaam, ni nani amefungulia jua la Dar es Salaam?
Yani Dar es Salaam
It's too much.
Unalisikia?
Dar es Salaam ni Miami. All season wise.
Dar es Salaam. Yaani nimeshangaa like naloa na sweat naloa, nyinyi mko tu calm. Yaani watu wamevaa makeup, nashangaa jinsi
Na
Na
gani.
wamevaa makoti.
Jamani.
idondoki makeup.
Jamani nimeona this week watu mpaka wamevaa sweater na kashangaa. Ai, but Dar es Salaam.
Yeah, wanakufa na fashion vijana.
So jua la Dar es Salaam kali.
Au jamuona jana Zuchu kwenye kikao cha UWT pale Lumumba pale, kala vitu vizito najua kali, lakini mtu hasweat wala hafanyi nini.
Aha.
Hiyo Dar es Salaam.
Nature wamezoea.
Yaani hiyo unaambiwa visit Dar es Salaam.
Inaitwa fashion over everything. Visit Dar es Salaam.
Ni aina gani ya muziki ambao unafanya kwa mtu ambaye anatazama na kusikiliza sasa hivi hawezi kujua?
Nafanya mziki tofauti. Nafanya kwanza rap, naimba music ya hip hop.
Yeah.
Nafanya music ya pop, right? Nafanya music ambayo ni reggae dance hall. Kwa hivyo niko na very broad taste. Mimi ni msanii ambayo nimejielewa kimuziki, kwa hivyo nachezea pahali nataka.
Oh yeah.
Yeah.
Na nimependa hiyo.
Ni muhimu.
Anachezea mahali.
Anapotaka.
Yes, mambo ya kuhangaika na vitu ambavyo sio vitu vyako uache
Yeah.
Yeye anachezea tu anapotaka.
sasa pale pale.
Nice one.
Na vipi kwenye upande wa wanawake when it comes to rap especially in Kenya?
Yeah.
Outcome ikoje? Ni kubwa sana au vipi? Kwa sababu Tanzania hapa wanawake wanao rap tunawahesabu sana.
Lakini ni kawaida ya rap kila mahali. Kwanza mkubali kwamba rap kwa miaka mingi imekuwa very male dominated, imekuwa ni a man's game. Pia kuna venye society unajua ilikuwa inaangalia rap music, na hata sasa like rap inafanyiwa wapi, wakati upi, society inasema aje mwanamke kuwa wakati kwa nyumbani saa ngapi, kwa sehemu fulani saa ngapi.
So generally rap inakuwaga very male. Lakini nafurahia sana kuona sasa the global movement is much more women kwenye rap. Nyinyi mnajua reigning queen wetu wa rap Kenya, Miss Nazizi ndiye alituanzilisha,
Of course,
Oh yeah.
mwanzilishi wetu wa hip hop anatushikilia.
of course.
Tumekuja tukiongezeka kidogo kidogo, lakini sasa kizazi kipya kia mziki, Gen Z rappers akina Sarah, akina Mandi, kina Femi One
Hao bwana.
Mhm.
wanatesa. Na naona globally, sijui kama mmeona nyinyi,
Ah.
Tumeona.
hip hop sasa imerudi kwa wanawake finally. Wanawake sasa wameanza kupenya na kukua like
Yaani sasa hivi hata stori za wanawake kubishana bishana kwenye hip hop ndo zinaenda sana kuliko za wana.
Mm. Ah.
Wana zinaenda hizi kesi kesi tu hizi. Sijui Mikimilo na nani sijui na.
ndo hivyo. Messi, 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 Messi.
Wanawake na mambo mengi sana.
Hatari sana.
Wanawake wanaweza hata wakabishania sabuni tu Instagram.
Hawezi kubishania wewe na hawajawahi kukutana na wewe wako saluni.
Wakabishania sabuni.
Yaani huyu Kipenga huyu. Unamjua huyu kaka?
Sema mimi napenda sana wanawake, wanasababisha mambo yanaenda sana. Mimi mwenyewe bando langu linaisha sana kwa kuliwa, kuangalia wanawake, kusikiliza mambo ile wanawake wamefanya hivi, wamefanya hivi.
True that. Vipodozi sijui visio vya Dubai, sio vya wapi.
Au hivyo.
Wanawake ndio flavor ya dunia.
Jamani.
True that. Umewezaje kusustain kwenye muziki wako au kwenye tasnia ya muziki especially kwa Kenya?
Yeah.
Kama unavyoona the rap game imekuwa ni wanaume dominated like that. Wewe umewezaje kusustain kwa muda mrefu mpaka leo hii?
Jambo la kwanza, mimi ni international artist.
Oh yeah.
So nimetoka Kenya, lakini tegemeo langu la muziki peke yake sio Kenya. Nilikuwa na, yani niko very fortunate kwamba nilipoanza nilikubalika, nikapata tuzo, nikaanza kutravel. Kwa miaka mingi nimefanya na producer wawili wa Swiss kutoka Switzerland. Basi nyimbo zetu zimepenya kule Switzerland, tumeingia international. Kwa hivyo naweza sema kitu cha kwanza ni like kuwa na understanding kwamba dunia ni kubwa. Kwenu ni kutamu, lakini dunia ni kubwa.
Eh?
I like the way.
Tembea, ukitembea kwenye dunia ina change mentality yako.
Of course.
Ina change mentality yako.
Tunamuona yule mzungu Masai yule anavyotembea tembea kirudi, anarudi na jambo jipya.
Ndio.
Kila kirudi anarudi na jambo jipya na sisi tunamsupport.
Sasa
Safiri uone wanasema.
yaani sio mambo kakaa tu ndani umejifungia. Ukijifungia vipi?
Safiri uone urudi utuhadisie.
Ndio ile dunia ikizunguka zunguka nayo.
Alafu
Yaani mambo hawezi kufuata ghetto.
pia ukienda kwenye system, mfumo ambayo imekuwa developed, inakuforce yani uupgrade haraka sana, because kule like vitu ambavyo maybe wewe unaweza fanya nyumbani na vipite, ukiingia katika system zingine like pale hakuna like una have ku
Yeah.
Kwamba sitakiwi kusubiri.
level up, inaitwa ku level up, unaona?
Yes, true that.
Inakufanya uwe msanii wa yeah, ukweli.
Nimependa ulivyosema ni international artist. Juzi kuna msanii kutoka Kenya huko huko kwenu nyumbani.
Otile Brown huyo.
Amesema kwamba East Africa nzima hakuna artist.
International artist.
Akaulizwa hadi Mondi Chibudi Chibude, bwana Simba Dangote, akasema hakuna.
Acha bwana.
Wewe unalizungumzaje hilo swala?
Sema uzuri.
Yule ni ndugu yako.
Ndio.
Umetoka hizi kana hata mtaa mmoja.
Hakika.
Bora leo tumepata mtu wa kutuelezea.
Ambaye yeye mwenyewe huyu tu binafsi ameshiriki ile MTV mama na vitu gani gani gani. Kwa atuambie.
Mambo kibao. Wewe unasemaje kuhusiana na hiyo swala la Otile Brown kusema kwamba hakuna international artist East Africa?
Naweza sema, na nilisema leo katika interview nyingine, we kama ujioni kama international artist ni sawa, hakuna anayekuuliza, lakini jamani usiongee mambo ya wenyewe. Naona kwamba that idea is, yani sikumuelewa context yake ya kusema but maybe naona pengine ni kuanzisha controversy.
Amepanic, eh?
Unajua sasa tumemuongea, mumemsema sema, unaona kisiasa kisiasa hivi,
Yes. Kwamba watoke hapo wakaniongelee wale.
bas labda kama hivyo.
Sema yeye kwa mtazamo sisi wa mahakama ya burudani, yeye sio international artist.
Ndio. Yani sio hajafika. Kwa sababu leo unajua nilikuwa nasikiliza Planet Bongo bwana, vijana wangu Pure Magic na Lichi Msafi.
Hajafika yeye.
Nikimbishi akasema kwanza Otile mwenyewe hamjui wala nini.
Yaani mimi ninavyosema mimi yule bado hajawa international.
Wala vibao vyake yeye havijui.
Kwa hiyo anataka kila mtu asiwe international artist.
Yule bado sana.
Unajua pale unapokuwa recognized na kuwa nominated kwenye zile awards kubwa kubwa za nje ya nchi yako, tayari wewe ni international.
Wewe tayari ni sasa je?
Ukienda kuperform Kenya, wewe ni msanii wa Tanzania, wewe ni international.
Ndio.
Exactly.
Sijui umenielewa?
Oh yeah.
Sababu umeishavuka border.
Hivyo.
International sio lazima uende Marekani.
No.
Wala sio kajaze arena.
Hata South Africa ni international.
Hasa watu wanafanya makubwa kina Simba wanaona huko wanaenda huko wapi? Mbosso tu unamuona yuko zake Toronto wapi huko? Au vipi bwana? Watu bwana alafu ule Afu yule siku yule Otile yule siku nimuibukie ni Kenya.
Nani tena? Nani tena? Fanyeje? Ngoja kuna festival inakuja hapa kati. Taenda. Huko tunakula bata pia tunaenda kumuona, tumuulize.
Au tamtafuta mzee mnyama TD.
Au Tidi anamuweza.
Akaongee naye. Yule mtoto mdogo.
Ni msanii gani ambao unamsikiliza na labda ushapata pia kupata nafasi labda kuongea au kumuona au unasema huyu kwa Tanzania this female rapper is doing so good?
Ah, oh my God.
Hamna.
Ah, kunaye hata kesho nataka niingie kwenye studio na yeye. Pole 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 nakuja, just give me one minute.
Usijali.
She's so dope. She's so dope, ni wa kizazi kipya.
Rosa Ree.
Kuna Rosa Ree ambaye ni rafiki yangu, tunaongeaga sana.
Ehe.
Rosa Ree nampenda.
Tuachane na huyo, kuna mwingine.
Kuna mwingine
Sana. Jibu kupa mahinsa.
ah, jamani, oh my God. Na tumepatana na manager yake just juzi.
Frida Amani.
Frida!
Ah, yeah. Unajua ukitaja marapa ambao wanaongea lugha ambazo ni za kujiongeza mbele mbele.
Frida, you're dope. Frida is dope.
Rosa Ree, Frida Amani. Yeah.
Frida Amani ni dope.
Frida ni dope, eh.
Frida ni dope.
Bwana, kwanza pongezi ziende kwa Frida. Juzi nimeona ameperform kwenye tamasha la kiheshima sana. Na ni msanii ambaye amekuwa akiendelea na hiyo status ya kuperform kwenye majukwaa ya kiheshima. Unajua diplomatic stages.
Diplomatic yani. Yeah man.
Oh, unajua.
Shughuli zangu.
Unaona kitu.
Wewe kwani hujajua?
Mambo ya kupewa vibahasha. Unajua kile kibahasha anachokupa mama kile kina mawili.
We.
Aidha kuna karatasi mule zile zinaita cheki au kuna dola kadhaa. Hamna yale mambo maburunguti mule.
Ah, we hatari.
Sijui watu waje, kuna bahasha kipewa watu wanajua ile milioni 2.
Kuna
Ile milioni 2.
sema naitamani ile.
Ile bahasha ya mama.
Sana.
Sasa ile si mpaka.
We ngoja. We ngoja.
Sikuoni Sepenga huko.
We ngoja.
Labda mama tusikie sasa hivi aseme vijana nimewasikia, kesho bahasha zitakuja kama zilivyoenda Cherehani zile.
Ah, we ngoja. We ngoja. Umeona sasa? Mambo yenu dharau dharau hayo.
Nice. Katika ngoma zako zote, which one is your favorite? I know all of them are your favorite.
Ah, jamani.
I know. Yani unajua ukimsikia msanii ukimuuliza hivyo anakuambia they are all my favorite. Ipi ambayo you would compliment au utamsikiliza mtu kwa mara ya kwanza? Listen to this, this is me.
Jamani. Okay. Naweza sema kuna nyimbo moja ambayo imefanya vizuri zaidi kuliko zote. Hiyo ngoma inaitwa Suzinoma. Suzinoma nimeandika katika album yangu ya She. Nilikuwa naandika about wanawake. Kwa nataka tu kureflect yani wanawake kwenye society, vitu ambavyo tumefanya, vitu ambavyo tumeendeleza, wanawake wa aina tofauti.
Oh yeah.
Ile nyimbo inaitwa Suzinoma ikaingia kwenye movie moja ya Kenya ambayo ilivuma sana, inaitwa Rafiki 2018. Ikapenya ikapenya Europe mzima. Actually ndio ilikuwa nominated ya Kenya to the Oscars in 2018.
Oh yeah. Wale maakta walikuwa pale, nikumbushe wale watatu kidogo. Au actress pia.
Naweza kuambia director anaitwa Wanori.
Wanori.
Wanori Kahio, mumcheck huyo, mumcheck Wanori.
Director ndio muhimu sababu director ndo amechagua hiyo nyimbo itakwenda.
Mumcheck huyo mwanadada anafanya vitu vya maana sana.
Oh, ni binti eh?
Ni binti.
Oh yeah, man, happy Women's Day kwake.
So, ile nyimbo ikapenya sana. Tumeishirikisha kwenye advertisements, tumeishirikisha kwenye games, like imezaa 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 na inazidi kuzaa, unajua?
Maokoto ya kutosha.
So ile nyimbo naipenda sana. Lakini nikwambie kitu kingine. Kwa mziki kama ninavyofanya, because nafanya rap, nafanya kuimba pia.
Kuimba imba.
So sometimes nafeelingi like, ai, usiniambie nikupatie nyimbo moja. Give me at least two songs, man.
Okay, let's give you another one. Yani because leo ni Women's Day.
Yeah man.
Why not? Another one.
Give me another song. Nitachagua Kenyan Message, nyimbo ya rap.
Yeah.
Kenyan message.
Kenyan Message.
Oh yeah.
Imeandika kuhusu Kenya kwa sababu sometimes sijui kama huku, lakini sometimes kuwa Mkenya inasinya.
Na yani hata sisi kuna muda tunakaa tunawaangalia sema ila Wakenya.
Yani inaudhi. Jamani, sometimes inasinya, like tuna mess up tu vitu ambavyo hazifai ku mess up, like tunafaa kuwa mbele sana.
Yani yeah. Yeah.
So nikaandika tu kama reflection ya society. Unajua pia msanii sio kila siku happy na like mapenzi, pia kioo cha jamii. Andika kitu ambacho watu
Ah, okay. Inasinya.
wata reflect, kusinya, like kuudhi, like inaboo sasa.
Ah.
Inaboa, inakera.
Hera hii.
Sasa
Pole, niko na Kiswahili changu kibovu cha Kenya.
kwa Kongo ukisema kusinya ni kama kusaini.
Oh.
Nimedondoka wino.
Umesinya, nimesinya.
Ah, ni kama kusaini.
Backlash gani ambayo ulishawahi kuipata and until today unasema like wow. Wow.
Backlash kama msanii.
Yes.
Maybe tuna organize, okay. Sasa siku msanii nina organize tamasha la muziki. Kenya, Uganda na Rwanda, linaitwa Blankets and Wine. Karibuni sana.
Inaitwa
Blankets?
Blankets and Wine.
Unaelewa hayo mambo?
Bonge la show,
Blanket and Wine.
Wewe yani huwezi kwanza huwezi kununua tiketi moja, utakuwa mnanunua wawili.
Blankets and Wine. Tunaanza saa
Si ndio mambo ya blankets and wine. Utaji blanket mwenyewe.
So mnaanza saa 6 mchana, tunafunga saa 6 usiku.
Nice.
Show after show ni festival, music festival. Kuna stage mbili, stage moja ni ya producer DJ, stage nyingine ni ya live performance.
Tutakuja hiyo.
Bonge la festival.
Hiyo tutakuja. Yaani sisi tunataka tutembee, tuone. Tukirudi tunarudi na my idea.
Tafadhali, ni muhimu because pia sijui kwa nini East Africa hatufanyi hivyo. Mbona sijui mbona hatujasogeleana hivyo like
Bado kuna vitu
Tunasogeleana.
ujue
tunaviandaa. Sasa tukubaliane tu kwanza mlima ni wa kwetu. Yaani kuna vitu tukivitoa hapa katikati tunamaliza mambo. Kilimanjaro ni ya kwetu, Kiswahili ni cha kwetu. Yaani tukikubaliana hivi vitu, tunaandaa mpakani pale bonge moja la shora upande wa pili na upande wa pili vipi.
Tunasogeleana.
Ila mkiendelea kung'ang'ania baadhi ya vitu hizi festival tutakuwa vingumu. Kwa mfano, baadaye hongereni sana kwa wale wanawake wote ambao wameweza kupata mafuta kwa siku ya leo kupitia kampeni ya Namthamini.
Oh yeah. Ndio.
Unajua wanawake vinara wamepita pale petrol station za Oryx, wameweza kupewa
Wese.
wese kinara, EATV kinara.
Wanawake kama 100 hivi. Wamepewa kama wanawake 100 bwana wese.
Yaani wewe ungekuwa na gari ungempa shemeji, angeenda pale angeshinda wese.
Mimi sasa vigezo na masharti vinazingatiwa
Na vigezo gani tena? Nani anajua wewe unatoka naye yule? Kwani yule anajua gari yako nani? Umeona? Hatumjui hata sisi. Kwa hiyo ungempa gari sisi sasa angefika pale tusingemjua.
kweli.
Kwani wewe shemeji yetu nani?
Sasa mimi siwezi kuidhulumu kampuni.
Yo, I like that one. Hiyo nimeipenda. Hiyo nimeipenda. Wezi?
Kuidhulumu kampuni.
Safi sana. By the way, big
Labda kakaangu Kajuna angemwambia shemeji aende na chombo kile. Kwa sababu anafuatilia sasa hivi katoka Kenya anafuatilia. Akamwambia shemeji aende na chombo kile akaweke mafuta.
Mambo aweke mafuta. So big up sana kwa wale wanawake wote ambao wameweza kushinda mafuta kwa siku ya leo, kwa sababu zoezi lilianza kuanzia saa 12 asubuhi.
Ianza bahari bichi huko juu mzee wangu.
Of course mitaa yangu kabisa mpaka saa 12 jioni.
Imecheza cheza raundi yote mpaka wameibukia Oryx hapa nani Kinondoni, Morocco.
Maana mwenge mwenge sijui huyu hapa Morocco hapa nini. Watu wamekula, wadada wamekula wese la kutosha.
Watu lita 10 hizo sio mchezo.
Lita 10, wengine wamekula mpaka lita 20.
Wewe tu na ujibuji wako maswali na ufuatiliaji wako wa East Africa TV, East Africa Radio.
Hii ni yes. Hii ni kuhakikisha kwamba tunawaweka wale wanawake vinara waendelee kuwa barabarani, kuendelea kupambana na zile harakati.
Naam. Na mafuta unajua sasa hivi 3100 na kitu.
Sasa tarehe 23 ndo jambo lao husika Hyatt Regency pale.
Haya Regency hiyo.
Kwa kiingilio cha shilingi ngapi tiketi?
Jiwe.
Jiwe 100,000, meza
Meza milioni mnakaa watu 10 pale, kama wanawake mnafanya mazungumzo yenu, au kama mlikuwa mna kikoba chenu mshakivunja, mna celebrate kidogo, mnasema bwana kweli tulipitia magumu vifaa hivi, lakini tupo hapa kidogo, wanapewa elimu ya afya akili itatoka siku hiyo.
hatari. Tununue na sisi tiketi twende, tutajifunza kitu. Au hatuwezi kwenda.
Sasa sijajua hiyo.
Hivi hiyo tunakuwa tunaisupport kampuni au tuna
Tukinunua na support kampuni.
basi support kampuni kama tumeshindwa kuidhurumu.
Hata complimentary. Complimentary.
Twende short break alafu we'll be right back.
Oh yeah!
Don't go anywhere.
Flash inachelewa kuzimwa hivi.
Alafu kuna mtu anakuambia hamna msanii international. Unaona hiyo video hiyo? Chupa kali, ngoma kali.
Huyo msanii mimi. Eti, afu mbona hii ijue umenikumbusha kuna watu fulani wa Jamaica, Caribbean nini. Wewe shika nini?
ndo hivyo.
Ndio mambo hayo.
Umetisha sana.
Na nikwambie nafanya rap, naimba.
Afu anafanya rap huyo. Pumzi unayo?
Pia na rap.
Pumzi unayo?
Kiasi, lakini sasa
Usitake kumtesa sasa mgeni, mambo ya kuamba kumwambia achane chane.
Kidogo. Dakika moja, dakika moja.
Hii sio dakika 10 ya maangamizi.
Hii dakika moja.
Director amesema kaa chini pale, utulie kwenye set yako.
Bwana, tutest kidogo.
umeamua uketi kwenye kiti wewe.
Tutest kidogo.
Director amesema hapana.
Unadunda kidogo.
Hauna. Director, mbona mpenda siku ya wanawake?
Leo Women's Day bwana, acha kidogo atuburudishe.
Yaani siku ya wanawake wacha wapumzike wanawake.
Acha atuburudishe kidogo.
Hapana.
Dundo.
Hivyo wewe kumwambia Sepenga.
Nashangaa.
Hebu wewe unamwambia basi kwenye hizi Director amekataa.
Dundo kidogo. Ah, kama akataa sawa, kiongozi amekataa, mimi ni nani nipinge?
Tusibishane.
Kwa sababu kweli naweza kana bwana mkana misimu wote kapumzike.
Sasa tukawaambia sasa hizi
Tusiharibu kampuni.
Sana.
Ndio hivyo.
Bwana ana EP leo wameachia mamia.
Yeah. Tunaizungumziaje? Yani how do we present your EP? Kusema kwamba hata mtu ambaye anaangalia au kusikiliza anasema okay, the value ya hii EP iko hivi. What's the story behind?
Aya, kwanza jina la EP inaitwa Monsoon.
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 Mawimbi yale ambayo yanafanya weather ya East Africa ibadilike. Kwangu mimi nilikuwa nataka kuashiria kwamba Muthoni Drummer Queen sasa nataka kubadilisha temperature ya mziki East Africa kama mawimbi ya monsoon. Zaidi ya hapo, it's time for East Africa to the world, si ndio?
Yeah.
Manake tumesikia sana watu wa South, tumesikia watu tena wa West, watu wa katikati wamekuaga, sasa ni wakati wa East to the world.
Wamechukua ma Grammys, manini.
Na ni kitu cha maana na naaminia sana kwamba we are the next ones. Kwa hivyo nilikuwa nataka kitu ambacho inaashiria East Africa. Zaidi ya hapo, project yenyewe ni kali. Nimetengeneza yani dance music, ni pop music katika njia ya Kiswahili Swahili, naita ustaarabu. Yani kitu machua, kitu kali, like
Matured, yani Gen Z wanaweza wakasikiliza hii.
Oh yeah.
completely, na kudance kama nini.
Na wakajisnap snap nini.
Bas na nyimbo zipo tatu.
Okay.
Consistency, nyingine inaitwa Pomoni, nyingine inaitwa Bure.
Umeelewa consistent mwendelezo.
Aya, consistency ni kufanya oh, wewe ni mtu consistent.
Wow, yeah, shughuli zangu. Oh yeah, shughuli zangu. Ya sana.
Kwenye misimu yote.
Mpaka na simu.
Nashangaa kama mpenzi wako anaweza sema hivyo, shemeja wenyewe.
Hapana, mimi si hatumjui sana. Yaani tungemjua tungemuuliza.
Ah, mimi ni senior bachelor.
Ndio hivyo. Kwa hivyo unaweza sema una mapenzi, lakini pale kwa kuwa boyfriend consistency kidogo inakuchenga.
Sema inategemea nani ananiuliza.
Na wakati wa the time of day unaulizwa swali hilo.
Sasa
Ni nini unatumia kupata vibe, studio time? What gives you the energy ya kusema ngoja niandike hii ngoma? This is the good vibe. What time do you write?
Incidentally, mimi hufanya kazi mchana. Session ambayo inanoga kwangu ni session like ya saa 5 mchana. Niko very sharp. Ama like saa 9 afternoon. Sipendi sessions za usiku. Si enjoy na find that nimesema bana, mimi ni boss. Napanga mambo ya festival, napanga mambo ya muziki, kwa hivyo na pia mimi ni mama, yeah, niko busy.
Uko busy sana. Unahitaji kupumzika usiku.
Yeah, kwa hivyo na pia napenda like wakati wa kazi ni wakati wa kazi, studio ni kazi, unaamka uko very focused. Unafanya meditation kwanza, like una make sure uko na vibe, na Mungu wako, like tunaendaje hapa, unapata inspiration.
Ah, mambo hayo.
Pia nafikiria kwamba ama naona kwamba sanaa ni kupewa, unapewa tu ile inspiration.
Yes.
So wewe pokea, ni kitu cha maana. Sikiliza mziki, tafuta inspiration. Napenda kusoma vitabu vya art, fashion, architecture, yani vitu ambavyo vinafungua akili yangu.
Unakuwa unajifungua tu. Ni kitu gani?
Sasa wengine mpaka labda mtu anywe pombe au avute nini.
Sionagi, I mean, naelewa, si judge, but kwangu mimi naona like inspiration, because inspiration inatoka kwenye source.
Wewe
Oh yeah.
Haihitaji hizo vitu, inahitaji tu kuwa aligned.
ugongi vitu.
We utumii mambo yetu?
Utumii chochote.
Na. Not kwa kazi.
Hata kwa starehe kawaida.
Not kwa kazi. Maybe kwa starehe. Maybe kwa starehe.
Aha.
Ah, kwa starehe unatumia.
Maybe kwa starehe, lakini kwa kazi, hata nikiwa kwenye stage nataka tu nikuwe fully present, fully present, like mimi ni chombo, nitumike katika wakati huo, like kupass ile message.
Starehe. Focus. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yaani tumekuelewa.
Ah, umesomeka kabisa.
It's a bit deep, lakini
Au uko right kabisa.
niko right, lazima, yani wewe ni chombo, muziki ni kitu cha maana sana, inabadilisha mtu, ina like
Uko right, yani yes. Kitu gani kinakukera kuhusiana na rappers wa kike wa Kenya?
actually hakuna kitu kinanikera. Actually kinachonikera ni hatutoi music volume ya kutosha, but pia naelewa kwa nini for many years.
Oh yeah.
But mi napenda mwanamke yeyote, nimeingia nimemwona tu DJ nikasema yes, like najua what it means kwa mwanamke kuwa kwenye industry, kujipush sana sana kama uko independent, hauna like record label kubwa ama una like manager ambaye anakusimamia.
Yeah. Manager amekaa hapo. Manager yako nani?
Naona I know what it takes.
Wewe unampambana mwenyewe.
Exactly.
Anapambana mwenyewe na.
Najua what it takes, kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinanikera kuhusu wanawake. Lakini wanaume vingi vinanikera.
Vya wanaume.
Hey, wanaume sasa.
Male rappers vitu vingi vinanikera.
Hebu tutajie vitatu hivi.
Yeah, vingi, okay, wa Kenya lakini. Wa Tanzania waache. Maana mmeisha tusema sana.
Tutajie vitatu kidogo.
Oya, ngoja
Watanzania kwanza tunawapenda sana Kenya. Sijui kama mnajuaga hivyo.
tunajua mnatupenda.
Mnatupenda nini wa Tanzania wa Kenya?
Number one, mnatongoza.
Yaani tunajua kubembeleza.
Mnatongoza.
Ndio nachomaanisha.
Unaona, unanidekeza pole pole tu.
Yeah. Yaani kabla sijakupata kuna vitu vingi sana hapa katikati.
Ndio hivyo.
Unajua michongo yako hapa.
Ndio hivyo.
Wanaume wa Kenya wajui hayo mambo.
Wanaume wake nakwambia geuka nikubang.
Wamenyoka tu.
Ndio hivyo.
Yeah, geuka nikubang, nataka nikubang. Wewe utamtesa mtoto wa watu.
Ndio kutongozwa.
Unataka kumbang wapi wewe ni wewe? Wewe ukuta huu. Ah, mambo nataka nikubang ukuta huu. Wakati mwana mwezi nini?
Kuna setup. Setup lazima ziwepo kidogo.
Nataka twende kwanza out, chill.
Setup lazima, unaona?
Yeah.
So hapo wabongo wanakwanga wametupiga 10-0. Wanaume wa Kenya jamani, pull your socks up.
Waambie hao. Ndio wale mambo unaenda. Sisi wanatusema tukienda dukani tunaomba. Yaani hela ni yako lakini bado
Naomba.
Naomba.
unaomba.
Ndio hivyo, no, kwa upole.
Ni sawa sana yani bebe unaihudumia lakini unaiomba.
Heshima heshima.
Naomba nikuone leo.
Ndio hivyo.
Wakati wewe unaenda kulipa bili.
Ndio hivyo.
Da!
Ndio hivyo.
I say.
Ndio hivyo.
Naomba nikupeleke vacation, picha najisnap mwenyewe.
Ndio hivyo.
Aya.
Mwanzo mpaka mwisho.
Jamani.
Maneno matamu yanamtoa nyoka pangoni, unaona?
Vacation nzima haupo kwenye snap.
Wanaume kule Kenya manzi. Jaribu just a bit, try a little bit tenderness.
Wanawake wa Kenya je, wanabembelezeka?
Tunabembelezeka lakini Wakenya, wasichana wa Kenya wapendagi ufala. Sijui niseme aje.
Yeah. Yaani hamnaga tofauti na zile kaskazini.
Hatupendi ufala.
Ana tofauti na pisi za kaskazini.
Wewe unaletea staili gani babu?
Pendagi ufala.
Tupendi ufala, tupendi ufala. Like sema unavyosema na useme clearly, unaona?
Sasa ndio maana mmewaharibu hadi wanaume wenu wa Kenya nao wanakuwa wanaenda
Hawataki wenyewe wanataka
No, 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 no,
straight kwenye point.
tukubang.
no, no, and then bang. No, but like what I mean by that is like niambie venye, yani tell me what it is. Yani niambie vizuri, nielewe like unasema aje.
Easy. Step by step.
Usiseme like ni mimi but ni sisi. Kama ni sisi sema, ndio nifungulie njia pia mimi tuwe wote. Usiwe tu
Yeah.
Ndio.
Kweli.
Kama ni sinia ya kila mtu basi. Si unaona? So hatupendi vitu kama hizo za ufala. Say what you are
What do you love?
Kingine
saying.
Kitu gani kingine? What do you love about Tanzania by the way? Toka umefika, ni nini umeona umeenjoy?
Na napenda lugha yenu mkiongea.
Kiswahili chetu kina mahaba mengi sana.
Yeah, na pia, yeah, na just style, like yani flow yenu mkiongea, it's very interesting. Like mnaweza kuwa mkiongea kitu ambacho kinabo lakini
Tukakifanya interesting.
akikukeri.
Yaani yule mwamba amenikera lakini mwanangu yani nikacheza naye hivi nikapiga naye
no,
Hadi kile si kwa staili gani babu ujue?
mastori mengi. Kumbe amekukera.
Bwana
Yaani mwana kakukera lakini unapoelezea kama kakufurahisha au sio?
exactly.
Sasa mimi yani hiyo unachoongea, mimi nimekuwa muumini wa Kiswahili sana.
Very poetic.
Na vijana wangu humu ndani wanapenda sana Kiingereza. Na pia hapana, Kiswahili ni kizuri.
Tena kitamu. Tena kitamu sana.
Sebega anatusnitch leo. Sebega anatusnitch leo.
Tena kitamu sana.
Kiswahili ni bie kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Umeona?
Kitu kingine napenda, mnapenda wasanii wenu.
Oh yeah, hiyo sana.
Tanzania mna pull up, kuna show mna pull up, like mna pull up.
Yeah. Yaani ukitaka kujua Watanzania wanapenda wasanii wao, mseme msanii wa Tanzania.
Yaani basi tusemane si wenyewe kwa wenyewe.
Wanaweza walimsema Chris Brown, wakaenda kumchamba Chris Brown kwenye page.
Wewe. Okay, na nani?
Haelewi Kiswahili lakini wana wamedondoka Kiswahili pale.
Pale comments tu.
Yaani sio wasanii hadi wacheza mpira wetu akiwa pangu kipindi hicho Samatta, watu kwa na comment pale kwenye page ile ya sijui timu gani Aston Villa. Na mpaka Samatta jamani, acheni jamani kumtalikosesha ugali.
Relax.
Sisi tunashambulia bwana, kwa sababu sijui wabongo tunafunika kwenye social network.
Hatari.
Yeah.
Kwa nini support inakuwa ni ngumu sana kwenye, tumeshaona wasanii wa Kenya wakilalamika hawapati shows.
Mpo.
Unakuta wasanii wa Tanzania ndio wanapata shows nyingi sana kwa Kenya. Ni kwa sababu muziki wa Kenya umepoa sasa hivi au wao tu wasanii wamepoa?
I think no. I think Kenya tunakuwaga very competitive. Kenya ni the grind. Sijui niwaambiaje. Like mkikuja muishi hapo for a while mtaona like Kenya ni like Very, very, very competitive. So ile competition sometimes inaletaga like ubinafsi sana, unaona, ubinafsi sana, like mimi, watu wangu, mimi, like mimi najaribu kujiendeleza. So unapata like ni ngumu tu Mkenya like akupatie tu love. Ako nayo na anakurank, lakini ni ngumu tu akupatie like
Wanajikaza.
Na kuona na kutambua na kupenda, lakini najicompose, we relax.
Lakini tukutana mimi navaa, wanajifanya wewe nani bwana?
Tunasemanga si ndo mastar, fan na star, fans na stars, fans ndio stars.
Wanajichelewesha.
Naam.
Inakuwaga hivyo, lakini ukipewa love ya Kenya hairudi nyuma.
Okay.
Ukipenya, Done.
Ukipenya umepenya Kenya.
Alafu Kenya tunatengenezanga export product, like tunatengeneza ya nyumbani na kuuza. So ukipenya umepenya, umepenya. We say ukimake it in Nairobi, umemake it anywhere in the world.
Tumepiga story nyingi sana nao, unasikia una ngoma tatu hapo za bibia hapa, ziguse zile ambazo ili tuweze kuzisikiliza.
Hata verse chorus tu.
Yaani ili wanaoangalia pia wakiwa Kenya wajue sisi tunapenda huu muziki wa Kenya. Sisi tunapenda sana muziki wa Kenya.
Sana, sana.
Sijui kama nitaona kesho.
Karibuni.
Hiyo ni ngoma ambayo yani hata ukiamka usingizini iko hapo
Ipo kabisa.
Nyashinski, our goat.
kichwani.
Mimi siona hapa kwenye mahakama kwa burudani nitakuja chokoza ilikaa miaka mingapi?
Kwenye jingo sema hivi hatuwezi kuirudisha hii. Tumekuja chokoza.
Imekaa miaka ya kutosha kabisa.
Hatari sana. Hata msanii alishasahau.
Bwana wewe, nai kumbe ni mimi.
Bwana, listen to this good music only ndani ya makao makuu ya burudani.
Ya burudani yo.
Nasema Friday Night Live, EastAfricaRadio na EastAfricaTV.
Oh yeah.
Bill Kipenga, T-Boy 360, DJ 9.
Ah yeah.
Hatari sana.